Adolf Hitler alikuwa dikteta wa Ujerumani kuanzia mwaka 1933 mpaka kifo chake. Adolf Hitler alizaliwa katika familia ya Alois Hitler na Clara Hitler. Alois Hitler ambaye ndo baba yake alizaliwa mwaka 1837 mpaka mwaka 1900 na kufariki mwaka 1903. Alikuwa ni mtoto haramu wa Maria Anna. Mnamo mwaka 1842 Maria Anna aliolewa na Johann Georg Hitler. Baada ya kifo cha mama yake mwaka 1847 na baba yake wa kufikia ambaye ni Johann Hitler mwaka 1856, Alois Hitler aliendelea kukua katika familia wa ndugu wa Johann aliyeitwa Johann Nepomuk Hitler. Mwaka 1876 alihalalishwa na viongozi wa dini kuwa ni mtoto halali wa Johann Nepomuk Hitler na akapewa jina jipya la George Hitler, ambako maana ya Hitler ni mtu aliyeishi ndani ya nyumba. Kuhusu baba yake halisi wa George Hitler bado ni kitendawili, kwa kuwa inasemekana kuwa mama yake Maria Anna alikuwa ni mtumishi wa ndani katika familia ya Kijewish. Na kijana wa miaka 19 aliyeitwa Leopold Frankenberger katika familia hiyo alimbaka Maria na kuzaliwa Alois Hitler, na ndiyo sababu akaitwa mtoto haramu. Hata hivyo, taarifa za kuaminika juu ya Leopold bado hazijapatikana. Adolf Hitler alikuwa mtoto wa sita katika familia ya Alois Hitler na Clara, japo mama yake Hitler ni Clara Hitler. Adolf Hitler alizaliwa nchini Austria mwaka 1889 tarehe 20 mwezi wa 4. Wazazi wake walikuwa watumishi wa forodha ya Austria. Alois Hitler na mama yake Clara aliyekuwa mke wa tatu wa Alois. Adolf alikuwa na ndugu watano, lakini kati yao ni dada yake Paula pekee aliyeishi mpaka kufikia umri wa mtu mzima. Wengine wote walifariki mapema. Adolf Hitler alikuwa pia na ndugu wawili kutoka ndoa ya mke wa pili wa baba, na hao waliitwa Alois mdogo na Angela, waliokaa katika familia ya Alois mzee baada ya kifo cha mama. Kutokana na kuhamishwa kwa baba mara kwa mara, Adolf Hitler alisoma kwenye shule za msingi tofauti tofauti kati ya mwaka 1895 hadi mwaka 1899. Kuanzia mwaka 1900 alisoma kwenye shule ya sekondari mjini Linz, lakini bahati mbaya hakufaulu na hapo alipaswa kurudia madarasa mawili. Adolf Hitler hakupenda somo la dini, lakini alivutiwa na historia na jiografia. Baba yake Hitler alimpiga mara nyingi katika kipindi kile akikasirika juu ya kutofaulu kwa Adolf shuleni. Baada ya kifo cha baba yake Alois mwaka 1903, mama yake alimhamisha kwenda shule nyingine mjini, lakini napo alishindwa. Akarudi nyumbani kwa mama bila kumaliza masomo yake. Alipokaa Linz, Adolf alifahamika na mafundisho ya kiongozi wa chama cha Old Dutch One, na hapa alianza kusikia habari za chuki dhidi ya Wayahudi na dharau dhidi ya mataifa ya Waslavi ya Ulaya. Tangu mwaka 1906 Hitler alijisikia kuwa msanii. Alipeleleza nafasi za kusoma uchoraji. Mwaka 1907 Hitler aliomba kupokelewa katika chuo cha sanaa mjini Vienna, lakini bahati mbaya alishindwa.
Hitler akarudi nyumbani baada ya kusikia mama yake alikuwa mgonjwa wa kansa. Aliangalia nyumba hadi kifo cha mama yake kwenye mwezi Disemba mwaka 1907. Mama alitibiwa na Daktari Edward Bloch aliyekuwa Myahudi. Adolf alimshukuru sana kwa juhudi zake na baadaye alimlinda Bloch dhidi ya mateso yaliyoandaliwa kwa Wayahudi katika miaka ya mwaka 1930 baada ya Hitler kuwa mtawala wa Ujerumani na tangu mwaka 1938 wa Austria pia. Tangu Januari mwaka 1908 Hitler alitumia urithi wa mama pamoja na pensheni ya mjane kwa kuhamia Vienna alipokaa hadi mwaka 1913. Alijaribu tena kupata nafasi kwenye chuo cha sanaa cha Vienna, lakini akashindwa tena. Mtu aliyeishi pamoja na Hitler katika chumba kimoja alisema wakati ule Hitler alivutiwa zaidi na opera za Richard Wagner kuliko siasa. Tangu mwisho wa mwaka 1908 alihama mara kwa mara sehemu sehemu alipokuwa akitafuta kupanga vyumba kwa bei nafuu zaidi. Inaonekana matatizo ya pesa yaliongezeka kwa Adolf Hitler kipindi hiko. Miaka ya 1910 mpaka mwaka 1911 alipaswa kuishi katika bweni la wanaume wasio na nyumba. Tangu mwaka 1910 Hitler alikuwa na mapato madogo kwa njia ya kunakili picha alizouza kupitia watu walioishi pamoja naye katika bweni. Hapo alifanya biashara hiyo na ndiyo iliyomwezesha kuishi kwa kipindi hicho. Wengine waliouza picha kwa niaba yake walikuwa Wayahudi, lakini tofauti na daktari wa mama yake hakuwapa usaidizi wowote. Hapo baadaye waliteswa kama Wayahudi wote baada ya kuvamiwa kwa Austria mwaka 1938. Yaani hapa Hitler pamoja na kuwa zamani alikuwa na ukaribu na pamoja na kufanya kazi na Wayahudi waliokuwa wanapiga naye picha pamoja na kufanya naye kazi hiyo, lakini kwa kuwa ni Wayahudi aliwatesa. Hitler alisoma mengi wakati ule na hasa maandiko yaliyotangaza ubora wa mbari ya Kigermanic na chuki dhidi ya Wayahudi. Mwaka 1913 alihamia Munich katika jimbo la Bavaria nchini Ujerumani. Hitler alikuwa anapokea hela kidogo kutoka urithi wa baba yake. Pia alitaka kujiondoa katika wajibu wa kufanya huduma ya lazima ya kijeshi katika Austria-Hungary. Hitler aliendelea kunakili picha na kuziuza kwenye maduka ya sanaa. Mnamo Februari mwaka 1914 alikamatwa na polisi wa Bavaria na kupelekwa Austria, lakini huko aliamuliwa hafai kwa huduma ya kijeshi, kisha akarudi Munich. Wakati wa kukaa Munich alisoma maandiko ya Houston Stewart Chamberlain kuhusu ubaguzi wa kimbari. Sasa tuangalie Hitler alipokuwa mwanajeshi kutoka mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Kuhamia kwake Munich kulifuatwa na vita mwaka 1914. Mnamo Agasti mwaka 1914, wakati wa mwanzo wa vita kuu vya kwanza vya dunia, alijitolea kwa jeshi la Bavaria ambako kutokana na bidii na ukakamavu wake alipanda cheo na kuwa private. Mwisho wa vita mwaka 1918 alikuwa na cheo cha koplo. Hitler hakupewa kazi za kupigania maadui moja kwa moja, bali sehemu kubwa ya vita alihudumia kama tarishi aliyebeba habari na barua kati ya maafisa wa ngazi ya juu, na hivyo mbali na kiasi na eneo la mapigano. Mwezi Novemba mwaka 1918 Hitler alirudi Munich alipoendelea kuwa mwanajeshi hadi mwaka 1920. Munich iliona kipindi cha vuguvugu ya mapinduzi. Kwa muda alishiriki katika kamati zilizochaguliwa na wanajeshi na kuwakilisha mbele ya serikali na maafisa. Munich iliona kipindi kifupi cha mapinduzi makali ambako viongozi wake walijaribu kuiga mfano wa Urusi. Makala hii itaendelea.